Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kundi la Codeco lenye silaha mashariki mwa DRC la kubali kuacha mapigano dhidi ya wapinzani wake wa kikabila. Wa Republican hapa Marekani wanajiandaa Jumatatu kufungua mkutano wao mkuu wa chama kwa njia ya video. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza idhini ya dharura ya tiba ya virusi vya corona kwa njia ya damu maarufu kama blood plasma. Ni matumaini yangu umekuwa na weekend tulivu kabisa na uko tayari na umeianza Jumatatu yako salama. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili katika kipindi hiki cha DUNIANI Leo. Twende pamoja. Kundi moja lenye silaha mashariki mwa DRC limekubali kuacha mapigano dhidi ya wapinzani wake wa kikabila, shirika la habari la AFP limetangaza. Hii inakuja baada ya Rais Felix Tshisekedi kutoa wito kwa kundi la Codeco kuacha ghasia. "Tumeacha ghasia kama ambavyo mkuu wa nchi ameomba. Ndio maana tunawaambia vikosi vyetu viheshimu utaratibu huu, kuwa na utulivu. Msemaji wa kundi hilo Basa Zukpa amenukuliwa akisema hayo. Msemaji huyo hakusema ni lini makubaliano ya kuweka silaha chini yatafikiwa. Rais alituma kundi la wababa wa kivita wa zamani katika jimbo la Ituri kushawishi Codeco kuacha mashambulizi. Polisi katika eneo hilo wanasema ghasia zimeshuka tangu sitisho la mapigano lilipoanza. Codeco limekuwa kundi linaloongoza lenye silaha kufanya mapambano yake katika eneo hilo tangu mwaka 2017 kutoka jamii ya Lendu. Wa Republican hapa Marekani wanafungua mkutano wao mkuu wa chama leo usiku unaotarajiwa kuwa na mifululizo ya matukio ya moja kwa moja na mengine kwa njia ya mtandao wa video. Wajumbe wa chama wanakutana Jumatatu katika mji wa Charlotte kwenye jimbo la North Carolina na wanatarajiwa kumteua Rais Donald Trump kama mgombea wao katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu. Taarifa hii inayosimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi inaeleza zaidi.
Wajumbe wa Republican wanaanza kukutana wiki hii huko Charlotte kwenye jimbo la North Carolina, ambapo wanatarajiwa kumteua Rais Donald Trump kama mgombea wao atakayekabiliana na Mdemocratic Joe Biden, makamu rais wa zamani, kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa urais mwezi Novemba. Rais Trump anakabiliana hivi sasa na matatizo ya uchumi, maandamano yanayoendelea juu ya dhuluma za kijamii na rangi, pamoja na kukosolewa kufuatia namna alivyoshughulikia janga la virusi vya corona ambalo limeua zaidi ya Wamarekani 176,000 huku akiwa nyuma ya Biden kwenye kura nyingi za maoni ya kitaifa. Hata hivyo, mkuu wa wafanyakazi wa White House Mark Meadows amesifia maadili ya kazi za mkubwa wake huku akitilia mkazo anastahili kuendelea na muhula wa pili.
This president, each and every day, is not only well prepped, but does more than any president that I have ever been able to have the privilege of researching and reading about in terms of wanting to make sure that we advance critical, critical agendas for the hardworking American people on Main Street.
Rais kila siku sio tu amejiandaa, lakini anafanya kazi kubwa kuliko rais yoyote ambaye nimewahi kupata fursa ya kumfanyia uchunguzi na kusoma kuhusu kile anachotaka kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika wakati mgumu, ajenda muhimu kwa watu wa kawaida wa Marekani wanaofanya kazi kwa bidii.
Wakati huo mpinzani wa Rais Trump Joe Biden aliweka historia wiki iliyopita kwa kumteua Seneta Kamala Harris kama mgombea mwenza wake. Harris ni mwanamke wa kwanza mweusi kuteuliwa kwenye wadhifa huo na chama kikubwa cha kisiasa, na naibu meneja kampeni Kate Bedingfield anasema lengo la Biden ni ushirikishwaji na ahadi ya kuponya taifa wakati linakabiliwa na janga la virusi vya corona.
As president, Joe Biden is somebody who would be able to bring people to the table, to get meaningful change done and to get relief to people who need it, to the small businesses who are hurting, to the working families who are hurting.
Kama Rais, Joe Biden ataweza kuwakutanisha watu kwenye meza moja, kukamilisha changamoto muhimu na kupata nafuu kwa watu ambao wanahitaji hilo, kwenda kwa wafanyabiashara wadogo ambao wanaumia hadi familia zinazofanya kazi ambazo zinaumia.
Takriban wajumbe wa Republican 336 kati ya zaidi ya 2,400 watakuwa Charlotte Jumatatu. Baada ya hapo, mkutano wa chama hicho utahamia kwenye maeneo yanayofanya matukio kwa njia ya video. Wanafamilia wengine wa Rais Trump watazungumza kwenye matukio mbalimbali wiki hii, akiwemo mkewe Melania Trump. Rais anatarajiwa kuonekana kila siku usiku kuanzia Jumatatu, na siku ya Alhamis atatoa hotuba akiwa White House ya kukubali rasmi uteuzi wa chama kuwania muhula wa pili madarakani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo. Na hapa pa Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza idhini ya dharura ya tiba ya virusi vya corona kwa njia ya damu maarufu kama blood plasma, maafisa wa ikulu ya Marekani wamesema. Trump amesema mafanikio ya tiba hiyo yanaweza kupunguza vifo kwa asilimia 25. Tiba hiyo inahusisha matumizi ya damu kutoka kwa watu waliopona COVID-19 ambao wamejenga kinga dhidi ya virusi vya corona na itawekwa kwa watu walioambukizwa virusi hivyo. Lakini majaribio ya zahanati bado hayajathibitisha kuhusu tiba hiyo kama inafanya kazi vizuri kutibu COVID-19 na haijulikani ni lini itaanza kutolewa na dozi kiasi gani inahitajika.
Well, I think that there might have been a holdup, but we broke the lockdown last week, honest.
Nadhani kulikuwa na kusitasita, lakini tulivuka kizuizi hicho wiki iliyopita.
I think that there are people in the FDA and actually your large department that can see things being held up and wouldn't mind so much.
Kwa kweli, nadhani kuna watu katika FDA na hata katika idara yako kubwa ambayo inaweza kuona vitu vikiwa vimeshikiliwa na isijali sana.
It's my opinion, a very strong opinion.
Ni maoni yangu, maoni yenye nguvu.
It's for political reasons.
Na hiyo ni kwa sababu ya kisiasa.
This has nothing to do with politics. This has to do with life and death.
Hili halihusiki chochote na siasa. Hili linahusu maisha na kifo.
So we are very strong, and we are being very open, and we have some incredible answers, and we're not going to let them be held up because every day is lives, and we're not going to let that happen.
Kwa hiyo tuna nguvu sana na tunakuwa na wazi na tumepata majibu mazuri. Na hatutaruhusu yazuiwe kwa sababu kila siku ni maisha. Hatutaruhusu hilo litokee.
Under our legal authority for emergency use authorization.
Chini ya mamlaka yetu ya kisheria kwa idhini ya utumiaji wa dharura, hii siyo sawa na kuthibitishwa kwa tiba, lakini ni idhini na inaruhusu sisi kutoa huduma hii.
Mapato ya ndani ya Nigeria yamepungua kwa asilimia 6.1 kwa robo ya tatu ya mwaka wa kifedha kutokana na janga la virusi vya corona. Idadi ya watu wanaopoteza ajira pia inaendelea kuongezeka huku biashara nyingi zikipata changamoto kubwa ya kifedha kuendeleza shughuli zake. Idara ya takwimu ya Nigeria imesema kwamba mapato ya nchi yamepungua kwa dola bilioni 88 huku raia wa Nigeria milioni 27.1 wakiwa hawana ajira. Jumla ya watu 200 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya corona nchini Rwanda kufikia jana Jumapili, ikiwa ni idadi ya juu zaidi kuwahi kurekodiwa katika siku moja tangu mwezi Machi. Maambukizi mengi yameripotiwa mjini Kigali. Kufikia sasa zaidi ya watu 3,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya corona nchini Rwanda. Watu 12 wameaga dunia. Maafisa walifunga masoko mawili makubwa mjini Kigali baada ya maambukizi kuripotiwa. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amepuuza waandamanaji wanaopinga utawala wake wakimtaka ajiuzulu kwa kuvaa fulana ya kuzuia risasi na kubeba bunduki alipoonekana akitoka kwenye helikopta iliyotua nyumbani kwake, huku maandamano yakiendelea karibu na nyumbani kwake. Maandamano yanayoripotiwa kuwa makubwa zaidi kuwahi kutokea Belarus yameingia siku ya 15. Jumla ya waandamanaji 200,000 waliandamana Jumapili mjini Minsk wakikaidi onyo la maafisa usalama waliopiga marufuku maandamano hayo. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe ameambia waandishi wa habari kwamba anataka kuzingatia sana afya yake huku akiendelea kufanya kazi yake licha ya kupelekwa hospitalini kwa wiki ya pili. Msemaji wa ngazi ya juu wa Abe amepuuzilia mbali madai kwamba kiongozi huyo huenda ni mgonjwa na kusema kwamba yupo katika hali yake ya kawaida. Kuna wasiwasi nchini Japan kuhusiana na uwezo wa Abe ambaye ameshikilia nafasi ya waziri mkuu nchini Japan kwa muda mrefu zaidi kuendelea kushikilia nafasi hiyo kutokana na hali yake ya afya. Na mtu mwenye sarakali za ubaguzi wa kizungu aliyeua watu 51 katika misikiti miwili nchini New Zealand mwaka uliopita ametokea mahakamani leo katika kesi yake bila kuonyesha hisia zozote za majonzi, huku jamaa za watu waliouawa wakisimulia namna mauaji hayo yalivyokuwa. Waendesha mashtaka wamesema kwamba mtu huyo alipanga kwa umakini mkubwa namna ya kuua watu wengi zaidi. Brenton Tarrant mwenye umri wa miaka 29 amekiri kuua watu 51 na kujaribu kuua wengine 40. Anakabiliwa pia na shtaka la kufanya ugaidi wakati wa shambulizi hilo katika mji wa Christchurch ambalo alionyesha moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook.
Maandamano yamezuka Wisconsin kufuatia shambulizi la bunduki lililofanywa na polisi dhidi ya mtu mmoja ambaye hakuwa na silaha, ambayo imesababisha maafisa kuweka amri ya kutotoka nje katika mji wa Kenosha. Mtu huyo amelazwa hospitali jana kufuatia majeraha makubwa aliyopata baada ya polisi kumpiga risasi mara kadhaa na kusababisha watu kukusanyika na kuandamana katika eneo la tukio. Gavana wa jimbo la Wisconsin, Tony Evers, amemtaja mtu huyo kwa njia ya Twitter kuwa ni Jacob Blake. "Tunapinga matumizi ya nguvu kupita kiasi na kuongezeka haraka wakati tukijihusisha na watu weusi wa Wisconsin," aliandika gavana. Shambulizi hilo lilitokea jana majira ya saa 11 jioni huko Kenosha wakati maafisa walipojitokeza kudhibiti tukio la ghasia ndani ya nyumba. Mtu huyo aliyeathiriwa alipelekwa haraka hospitali na polisi, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya polisi ya Kenosha. Hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa na polisi nini kilichosababisha shambulizi hilo. Hata hivyo, tukio hilo litafanyiwa uchunguzi na Wizara ya Sheria ya Wisconsin. Na katika habari nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ametembelea Jerusalem Jumatatu kuanza ziara ya siku 5 ya Mashariki ya Kati inayolenga kuboresha mahusiano na nchi za Jumuiya ya Kiarabu na kusukuma nchi nyingine za Kiarabu kufuata. Pompeo akiwa amevalia barakoa yenye rangi ya bendera ya Marekani alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, na katika siku za usoni atatembelea Sudan, Bahrain na Jumuiya ya Kiarabu, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeeleza. Washington na mshirika wake wa karibu Israel wanatarajia kwamba Wayahudi hivi karibuni watakuwa na uwezo wa kuboresha mahusiano ya kieneo ikiwa nchi ambazo zinashirikiana na Marekani, Jumuiya ya Kiarabu na Israel kupinga vitendo viovu vya Iran. Akiwa Jerusalem, Pompeo na Netanyahu walitakiwa kujadiliana kuhusu masuala ya usalama ya eneo yanayohusiana na ushawishi mbaya wa Iran na kuimarisha uhusiano wa ndani wa Israel. Pompeo pia atakutana na waziri mwenzake Gabi Ashkenazi na waziri wa ulinzi Benny Gantz ambaye pia yuko katika mabadilishano ya waziri mkuu wa Israel chini ya utawala wa mseto. Mapema Netanyahu alisema yeye na Pompeo watazungumzia kuhusu kupanua amani katika eneo hilo. Shambulizi dhidi ya bomba muhimu la kupeleka mafuta jana Jumapili nchini Syria inasemekana kusababisha kukatika kwa umeme kote nchini humo, kulingana na taarifa iliyotolewa na chombo cha habari cha serikali cha Sanaa. Waziri wa nishati nchini humo Zuhair Kaboti amesema kuwa kupasuliwa kwa bomba hilo karibu na mji wa Damascus kumesababisha ukosefu wa umeme kote nchini humo. Waziri wa mafuta Ali Ghanem amesema kuwa bomba hilo hupeleka mafuta kwenye vituo vitatu vya kuzalisha umeme na kwamba huenda ikawa shambulizi la kigaidi bila kutoa maelezo zaidi. Kabolit amesema kuwa shambulizi hilo lilifanywa usiku wa manane na kwamba ni la sita kutekelezwa dhidi ya bomba hilo katika siku za karibuni. Ameongeza kusema kuwa kazi ya ukarabati inaendelea na kuwa huduma hiyo muhimu itarejeshwa katika saa kadhaa zijazo. Shirika la habari la Sanaa limechapisha picha za milipuko dhidi ya bomba hilo uliosababishwa na moto mkubwa, huku baadhi ya picha zikionyesha kipande kikubwa cha bomba hilo kikiwa kimeondolewa. Bomba hilo linasemekana kuanzia Misri, Jordan na kisha kuingia nchini Syria. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza matangazo haya, lakini usiondoke kando ya televisheni yako. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na habari zaidi kuhusu Mali na taarifa nyinginezo. Lakini vile vile tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa za uchaguzi zinazoendelea nchini Marekani, lakini nchini kule Tanzania. Katika sehemu yetu ya pili pia tutakuwa na michezo, na leo si mwingine ni Sunday Shomari atajitupa uwanjani kwa ajili ya kukupasha yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo weekend hii na yale yanayotarajiwa kujiri basi wiki hii. Usiache kutuangalia, tutarejea baada ya tangazo hili.
Shukrani sana kuendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, na hii ni sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Baraza la kijeshi linalotawala Mali linakanusha habari kwamba limekubaliana na ujumbe wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS juu ya mfumo wa serikali ijayo kufuatia ripoti kwamba wanataka kubaki madarakani kwa miaka mitatu. Habari hizo zilitolewa na afisa kwenye ujumbe wa ECOWAS na afisa wa baraza la kijeshi aliyesema serikali itaongozwa na wanajeshi na rais aliyepinduliwa ataachiliwa huru. Tuangalie taarifa hii inayosimuliwa na Abdul Shakur Abod.
Ingawa hawajaeleza kwa kina kuhusu hatua zilizofikiwa hadi jana usiku, lakini wapatanishi wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS pamoja na wajumbe wa baraza la kijeshi CNSP wanasema wamekubaliana juu ya baadhi ya mambo, na hivyo mazungumzo yanaendelea hii leo kwa lengo la kujaribu kurejesha utawala wa kiraia kwa haraka iwezekanavyo, kama alivyoeleza msemaji wa baraza la kijeshi Ismail Wague wakati akizungumza na waandishi wa habari jana usiku.
Mashauriano yanaendelea na tumekubaliana kuhusu baadhi ya mambo. Hata hivyo, mazungumzo yanaendelea na niwashukuru kutokana na subira yenu.
Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan anayeongoza ujumbe wa ECOWAS amewaambia waandishi wa habari usiku wa Jumapili kwamba wanachotaka wote ni kwa taifa hilo liendelee mbele.
Sitaki kueleza kwa kina kuhusu mashauriano yetu, lakini mnafahamu kuwa kulikuwa na serikali iliyochaguliwa na iliyokuwa na matatizo yake na jeshi liliingilia kati. Hii siyo mara ya kwanza kwa jeshi kufanya mapinduzi nchini Mali, lakini jambo muhimu ni kwamba tunapokabiliwa na hali kama hii, tunaangalia ni njia gani bora kuendelea mbele.
Kulingana na afisa kwenye ujumbe wa ECOWAS aliyezungumza na shirika la habari la AFP bila ya kutaka kutambuliwa, ni kwamba baraza la kijeshi linataka kipindi cha mpito cha miaka 3 ili kuruhusu kutathmini misingi ya kisheria ya taifa la Mali. Vile vile wanasema kuwa kipindi hicho kitaongozwa na mwanajeshi ambaye pia atakuwa mkuu wa serikali na kwamba serikali hiyo ya mpito itaongozwa zaidi na wanajeshi. Afisa mmoja wa baraza la kijeshi ameiambia shirika la AFP kuwa kundi lake litafanya maamuzi kuhusu hatma ya Keita pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Boubou Cissé, na kwamba serikali ya mpito itakuwa na rais mwanajeshi atakayetawala kwa muda wa miaka 3 kwa usaidizi wa wanajeshi wenzake. Mapinduzi ya wiki iliyopita yanafuatia miezi kadhaa ya maandamano yaliyomtaka Rais Keita kujiuzulu kwa madai ya kushindwa kukabiliana na makundi ya wanamgambo na magaidi kaskazini mwa nchi pamoja na kudhibiti uchumi na ulaji rushwa uliokithiri. Ingawa mapinduzi hayo yamelaaniwa na jumuiya ya kimataifa, wafuasi wa upinzani wamesherehekea mapinduzi kwa kuandamana mjini Bamako mwishoni mwa wiki, huku wanajeshi wakijitokeza kwa shukuru kwa uungaji mkono wao. Hata hivyo, baadhi ya mataifa jirani ya Afrika Magharibi yametaka kurejeshwa kwa Rais Keita madarakani na kueleza kwamba ujumbe wa ECOWAS umekwenda huko Mali kuhakikisha kuwa kiongozi huyo anarejeshwa madarakani na kurudishwa tena kwa utawala wa kikatiba na kiraia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo kutoka hapa Marekani, na kila laheri huko Mali, na bila shaka hali itarejea kuwa ya utulivu katika siku za usoni. Serikali ya Ujerumani imesema hii leo kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa mwanasiasa wa upinzani wa Russia Alexei Navalny anayetibiwa hivi sasa katika hospitali mjini Berlin alipewa sumu. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 44 alisafirishwa hadi Berlin siku ya Jumamosi kutoka Siberia ambako alizirai ghafla akiwa katika ndege kwa kile madaktari wa Russia wamedai imetokana na matatizo ndani ya mwili wake. Msemaji wa kansela wa Ujerumani Stefan Seibert amewaambia wanahabari hivi leo kwamba wako katika kumpa matibabu mtu aliyepewa sumu. Tayari washauri wa kiongozi huyo mashuhuri wa upinzani wa Russia wamesema Navalny alikunywa chai iliyokuwa na sumu alipokuwa kwenye uwanja wa ndege na kumlaumu moja kwa moja Rais Vladimir Putin kwa kitendo hicho.
Na ghasia za kiholela jimbo la Kaduna nchini Nigeria zimeongezeka kwa miongo kadhaa sasa. Hali hiyo imesababisha vifo vya maelfu wa watu na kukosesha makazi maelfu wengine. Mwishoni mwa mwezi Julai, watu wenye silaha waliua watu 43, kuongeza idadi na kufikia watu 174 waliouawa kusini mwa Kaduna katika hadi sasa tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Harrison Kamau anafafanua zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Kurmin Masara ni kijiji kilichopo kusini mwa jimbo la Kaduna na ni eneo la karibuni ambalo limegubikwa na ghasia za mara kwa mara. Watu kadhaa wameuawa wakati wa uvamizi wa usiku ambao ulidumu kwa takriban saa 6 asubuhi ya Agosti 6 mwaka huu. Walionusurika katika janga hilo wanazungumzia hasara kubwa walioipata. Michael Bagudu ni manusura wa uvamizi.
Abubuwa da aka kwashe mana baya da suka gama karkashe mu.
Walifika wakiwa ndani ya malori mawili na kuchukua vyakula, sofa, matandiko. Walikuja mara kadhaa na kila wanapofika hapa wanachukua wanachokitaka na kuchoma moto nyumba.
Martina Andrew kwa bahati alinusurika baada ya kukimbilia msituni katika kijiji cha karibu wakati washambuliaji hao walipovamia nyumba yake. Lakini mume wake na watoto wake wawili wa kiume hawakuwa na bahati, waliuawa hapo hapo na nyumba yao ilichomwa.
Haka ne ana nangana na ta harbi. Ana.
Walifika wakati wa usiku wakipiga kelele, hii ni ardhi yetu, gavana ni wetu. Waliwaua watoto wangu na kusema kuwa watarejea kutuua sote.
Mapigano kwa kiasi kikubwa ni kati ya wafugaji wanaohamahama na watu wanaoishi hapo ambao kazi yao kuu ni kilimo. Masuala yanayohusu matumizi ya ardhi na umiliki wake ni kiini cha mzozo. Madhehebu pia yamegawanyika katika misingi ya dini. Kusambaa kwa mapigano ambayo yalianza mapema mwezi Julai kumeongeza idadi ya vifo na kufikia takriban 200 mwaka huu peke yake. Watu wengi wanakoseshwa makazi kila wiki. Mamlaka nchini Nigeria na kikosi maalum cha usalama kwenye maeneo kadhaa ambayo yamegubikwa na ghasia katika eneo hilo hadi hivi sasa wamewakamata washukiwa 8. Lakini wataalamu wa usalama wanaulaumu mfumo wa sheria wa Nigeria kwa ghasia kutokea mara kwa mara.
Failure of the criminal justice system to punish offenders is the reason why the
Kushindwa kufanya kazi vizuri kwa mfumo wa sheria katika kuadhibu watenda maovu si sababu kwa nini suala hilo bado limeendelea kuwepo.
over time, when the first set of killings occurred, the criminal justice system failed to arrest the perpetrators or the instigators and to punish them.
Kwa muda sasa, wakati mauaji ya kwanza yalipotokea, mfumo wa haki ya jinai ulishindwa kuwakamata watenda maovu au wachochezi na kuwaadhibu.
Unfortunately, the deterrent factor in our criminal justice system never worked.
Mfumo wetu wa haki ya jinai haujawahi kufanya kazi vizuri.
Before that, we saw no one was punished.
Mpaka amani itakaporejeshwa, vijiji vingi zaidi huenda vikashambuliwa na waathirika kama Martina hawatarejea nyumbani kwao kwa muda mrefu ujao. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Kumradhi, ilikuwa ni taarifa iliyosomwa na Mkamiti Kibayasi na sio Harrison Kamau. Baada ya sekunde chache tutatizama taarifa za michezo.
Basi moja kwa moja tunaanzia na ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo mashabiki wa Bayern Munich ya Ujerumani ambao walifunga safari kwenda Lisbon Ureno, safari yao imelipa baada ya kusherehekea taji la sita la ubingwa huo huko Lisbon. Hiyo ni baada ya kuishinda timu ya Paris Saint-Germain au PSG kwa bao 1-0 katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa siku ya Jumapili. Bao hilo la ushindi lilitoka kwa mwanafunzi wa zamani wa shule ya vijana ya PSG Kingsley Coman, mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa. Coman alipachika kwa kichwa bao hilo kunako dakika ya 59 na kumaliza harakati kubwa kutoka kwa upande wa mabingwa Bayern Munich. Na goli la Coman likamilisha ushindi mara tatu kwa timu hiyo ya Ujerumani na kupelekea adhabu kali kwa PSG ambao katika kipindi cha kwanza wachezaji wake Neymar dos Santos Jr na Kylian Mbappe wote walishindwa kumfunga golikipa wa Bayern Manuel Neuer kwa nafasi za karibu walizopata. PSG walikuwa wakicheza kwenye fainali yao ya kwanza ya kombe la klabu bingwa Ulaya baada ya mabilioni ya euro ya uwekezaji kutoka kwa familia ya kifalme ya Qatar, lakini walishindwa kumalizia katika hatua hiyo ya mwisho. Na hii haikuwa mechi ya magoli mengi kama wengi walivyotarajia, lakini ilikuwa mechi kali na ya kusisimua, na mwishowe Bayern Munich walitoka washindi. Kocha wa timu ya Bayern Munich Hans Flick alikuwa na haya ya kusema.
Klar, es ist einfach so, dass es ein sehr intensives Spiel war und beide Mannschaften haben Chancen gehabt.
Kwa kweli ulikuwa mchezo mkali. Timu zote mbili zilikuwa na nafasi, lakini tuna golikipa bora zaidi duniani, Manuel Neuer.
Wir haben auch mit Manuel einfach ja, für mich, ich sag's, ich kann's immer wieder wiederholen, den weltbesten Torhüter.
Ametuokoa katika hali kadhaa. Nadhani Paris ni timu bora kabisa na Neymar ni mchezaji ninayependa kumtazama.
Er hat uns im Spiel gehalten, auch bei ein paar Situationen.
Ni mchezaji mgumu sana kumzuia, lakini leo tumefanya vizuri kabisa.
Und ich finde, Paris hat eine exzellente
Na mchezo huo wa fainali ufanyika kwenye uwanja wa Benfica Ureno bila watazamaji kwa mara ya kwanza kwenye historia ya ligi ya mabingwa Ulaya. Hakuwa na mashabiki wengi, lakini wale wachache waliokuwepo walikuwa na furaha kubwa kupita kiasi baada ya Kingsley Coman kuiongoza Bayern Munich kubeba taji la sita la kombe la mabingwa wa Ulaya. Na kwingineko katika michuano ya mpira wa ligi ya NBA ya kapu hapa Marekani siku ya Jumapili, timu ya Dallas Mavericks waliwashangaza Los Angeles Clippers baada ya kutoka nyuma kwa pointi 21 na kuwashinda kwa jumla ya pointi 135 kwa 133 katika muda wa ziada na kufikisha jumla ya michezo miwili kila mmoja katika mchuano wa mechi za mchuano kati ya timu hizo mbili. Nayo timu ya Toronto Raptors imeitoa Brooklyn Nets kwa jumla ya pointi 150 kwa 122. Alikuwa Norman Powell alifunga pointi 29 na mwenzake Serge Ibaka akaongeza pointi nyingine 27. Hivyo Raptors wameingia kwenye nusu fainali za upande wa mashariki kwa kuwatoa Nets kwa jumla ya michezo 4-0. Kwa mara nyingine tena timu ya Boston Celtics ilifunga timu ya Philadelphia 76ers kwa jumla ya pointi 110 kwa 106 na kufanikiwa kuwatoa timu hiyo bila kushindwa katika michuano ya raundi ya kwanza ya mchuano kwa msimu wa pili mfululizo. Upande mwingine, timu ya Utah Jazz ilipata ushindi dhidi ya Denver Nuggets baada ya Donovan Mitchell kuongeza jina lake katika orodha ya wachezaji wa juu pamoja na Michael Jordan, Allen Iverson na Wilt Chamberlain, akiwa ni mchezaji wa nne wa pekee wa NBA kupachika pointi 50 au zaidi katika mechi za mtoano katika msimu mmoja. Na hivyo basi kufikia hapo ndio nakamilisha meza ya michezo. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo. Ama kwa hakika ndio zinakamilisha Duniani Leo. Nikusomee tu habari kwa ufupi ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Ni baraza la kijeshi linalotawala Mali linakanusha habari kwamba limekubaliana na ujumbe wa nchi za Afrika Magharibi juu ya mfumo wa serikali ijayo. Lakini vile vile chama cha Republican hapa Marekani kinatarajia kuanza mkutano wake mkuu usiku wa leo ambapo kitampitisha Rais Donald Trump kugombea urais wa mwezi Novemba. Na serikali ya Ujerumani imesema hii leo kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mwanasiasa upinzani wa Russia alipewa sumu. Tuonane kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, shukran.